Fresh kama kawa.
Kama kawa. E bana Mudi, leo umehudhuria tena siku ya tatu kwenye hili jukwaa la Mashariki Economic Expo. Ni nini kinakuvutia au kinakufanya uhudhurie siku zote hizi?
Kinachonifanya nihudhurie, cha kwanza maandalizi mazuri, upokeaji ni mzuri, hata pia watu ambao wadau wanaodili na hizi filamu kiukweli, kwa nafasi ya wanazo wanatupa madini mazuri sana. Mimi mwenyewe siku leo ya tatu najifunza vitu vingi. Kuna mambo ya AI imeshaingia sasa hivi kupitia mambo ya filamu, kuna mambo ya script najifunza zaidi kwa sababu licha ya msanii na wish kuwa producer, ushaona eh? Kwa kuna madarasa najifunza kutoka kwa waandaaji wa Kenya, waandaaji wa hapa hapa Tanzania, ambao washafanya vitu vingi vizuri vikubwa. That's why siku ya tatu leo nipo hapa.
Yeah, leo ni siku ya tatu. Ukianzia siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu, ni utofauti gani uliouona na kitu gani ulichojifunza kuanzia siku ya kwanza, ya pili na ya tatu?
Siku ya kwanza mapokezi yalikuwa mazuri, ya pili na ya tatu ya leo. Nafikiri ni yale yale tu ambayo nilikuwa nimekwambia. Umeona eh? Naona vinazidi kuboreshwa. Kila siku ni surprise. Siku ya kwanza kulikuwa kuna surprise, siku ya pili kuna surprise zaidi, umeona, siku ya tatu tena leo kuna surprise, nafikiri tumeandaliwa tena. Kwa kila siku kuna masomo mapya kupitia masuala ya filamu, lakini pia baadhi ya watu wadau wanazidi kuongezeka, kuwekeza kazi zao, kuwekeza biashara zao kupitia wasanii na maproducers. Umeona, baadhi ya wasanii pia kuachana na wanaoigiza wanazidi kuongeza kazi zao, wanazidi kuuza. Kwa hiyo ni vizuri, that's why nakuja tena ya.
Leo siku ya tatu. Na ni nini au kitu gani uligeni kutoka kwa wageni, ukiachana watu wa Tanzania, watu wa nje ya nchi maybe Kenya, maana hii ni East Africa ime combine. Ni wageni gani au kitu gani umejifunza kutoka nje?
Nilichojifunza kupitia Wakenya, Waganda, wa Rwanda pia wapo. Haswaswa nimeona kwa Wakenya pia wana vitu fulani vizuri, surprise, wapo humble, umeona, wapo fresh, ni wadau ambao wana support kwa kile ambacho tutakuwa nacho, tuna gain kupitia kwao, ushaona eh? Yeah, hata pia Waganda nao wako humble, wako fresh hivyo, yani najiona kama tuko pamoja, yani sawa sawa Tanzania au tuseme East Africa yote iwe moja tu, yani iko fresh ya fresh.
Tutegemee mashabiki zako siku au kitu ulichojifunza hapa, mashabiki zako tuambie utakuwa Mudi mwingine au ni Mudi yule yule au kuna Mudi aliyeongezeka au aliyeongezea experience na ubunifu zaidi.
Mudi lazima update kila siku. Kila siku huwa najifunza na nitakuwa zaidi ya Mudi na zaidi ya Mudi. Kwa tegemee kumuona Mudi mwingine mkubwa zaidi ya huyo ambao unaona sasa hivi.
Tumeona umeongozana na msanii mwenzako hapa. Ngoja tuongelee kidogo. Wa vipi bro?
Fresh sana, ni aje?
Kama kaa.
Alhamdulillah.
Bana, kwako wewe kwa hii siku tatu kwa hili tamasha, ni nini umekiongeza au kitu gani umejifunza kupitia hili tamasha au pekee wa hili tamasha ni upi?
Tumejifunza kuona kwamba kuna ubunifu. Ukichunguza hili banda kuna vitu ambavyo hauwezi kukutana navyo mtaani, especially sisi labda kutokana na nafasi zetu tulizokuwa nazo au watu wengi ambao sio watembeaji sana, lakini kupitia hili tamasha la East Africa tumekuja tumeona kwamba kuna aina fulani za mavazi, kuna cultures fulani, kuna asili, lifestyle za watu the way wanavyoishi. So ni vitu vingi tumejifunza, yeah, ni vitu kama hivyo.
Ya, kupitia hili tamasha umekutana na wasanii wakubwa, waigizaji wakubwa, wanajua ambao wako juu yako, ambao wewe washatoboa kabla yako. Ni nini ulichojifunza kutoka kwao? Ni kitu gani umegain kutoka kwao ukasema hiki ndio kimefanya wewe hapa?
Ni heshima, busara, kuthamini. Nilichojifunza cha kwanza kutoka kwao ni kwamba wanathamini, wana appreciate. Wana appreciate wanachokifanya watu wengine, nafasi zao, wanatuonyesha ukiwa mkubwa the way maisha unavyotakiwa kuishi, vitu unavyotakiwa kuvifanya. Wengi umeona vitu vyao wanavyovifanya, sio, umenielewa? Kwao wanatuonyesha jinsi gani kwamba na mimi kwa nafasi yangu nijue kwamba kuna muda watakuja watu wengine, inabidi tuwapokee, tuishi nao vizuri. So ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri na na appreciate sana.
Ya, unafanya kitu kimoja au sanaa moja na Mudi Music. Na kwenye soko kuna ushindani. Wewe na Mudi Music. Wewe unasema ushindani gani kwenye soko?
Soko lina ushindani na kwenye ushindani ni lazima ushindani.
Leo unaanza kuimba, yani katika akili yako inabidi ujue kwamba katika mziki main top ni nani hapa Tanzania ni Diamond. Kwa hiyo yani inabidi ujue kwamba mimi naenda kushindana na Diamond na watu wengine. Kwa hiyo ukishaingia pia katika filamu inabidi ujue kwamba kuna kina Cholo, kina nani, kina Vincent Kigosi, kina JB, kina nani. Hata kama sio kwamba ushushe au usithamini wanachokifanya, ila kushindana ina maana inabidi ushindane ili uweze kuweka historia kubwa na mpya katika tasnia. Kwa hiyo ni kuongeza juhudi na kupambana zaidi.
Ukiachana na uigizaji, ni kipaji gani au ni uwezo gani ambao unaweza kufanya tofauti na uigizaji?
Mimi ni msanii, msanii kabisa, naweza nikaimba, naweza nikafanya chochote kinachohusiana na sanaa. Ni msusi mzuri, ni kinyozi mzuri. Kwa hiyo unaona ni mpaka rangi mzuri. Mambo ya urembo kwa kina dada. Sema kazi au biashara, ukiniambia mbona wewe unafanya biashara gani? Mimi biashara yangu sanaa. Kabla sijajulikana na mpaka hivi najulikana. Kwa hiyo ndo na kazi yangu, kama ambavyo wewe kazi yako ni utangazaji. Alhamdulillah.
Tutoke nje kidogo ya twende kwenye football. Kwa hapa Tanzania ni mshabiki wa timu gani?
Nasema Simba, Simba.
Simba.
Simba. Simba moja hapa. Watoto wa Jangwa, watoto wa Msimbazi.
Na tuje kwako Mudi, kwa hapa Tanzania. Kwenye football, Simba, Yanga, Azam, wewe ni mpenzi wa timu gani?
Mi Yanga.
Wewe Yanga.
Mi Yanga.
Kwa leo nimekutana na watani wa jadi.
Cholo Simba.
Kwa Cholo, kitu gani unachokiona bora kwa Mudi ambacho wewe unasema kabisa siku nikiwa bora nitakufanya kama Mudi? Kitu bora kwa Mudi ni
Yaani siku nikiwa bora, sijakuelewa.
yaani kitu bora kwa Mudi anasema hii character hii anaifanya vizuri kwa Mudi, unachokiona kwa Mudi anachokifanya bora zaidi kuliko kitu kingine.
Mudi mimi nikimwangalia Mudi namuona Mudi ana uthubutu, ana jitihada. Ninachokiona ndani yake ni mtu anaifanya kitu kwa mapenzi. Ukiachana na kitu kingine, inabidi ili utoke au kitu kifanye kwa ubora watu wakipende, lazima ufanye kwa mapenzi. Kwa hiyo ninachokiona kwake ambacho ni special ukiachana na watu wengine, yeye hajaja hapa kufuata labda umaarufu au watu wamuone ni nani naye anaigiza aonekane kwenye TV. Yaani unamuona kabisa ni mtu mwanaharakati, anatamani kufanya mapinduzi katika hii harakati.
Anapambana.
Anapambana na ndio kitu tunachokitaka. Hatutaki tu waigizaji, bali tunataka waigizaji kwanza wenye mapenzi na wenye kupambania hicho kitu. Yeah.
Ya ushauri kwa vijana wanaokuja kwenye sanaa ambao bado ni underdog, hawajapata nafasi ya kuonekana, lakini wana vipaji, hawajapata nafasi ya kupata watu wa kuwashika mkono, lakini wapo mtaani wana kipaji.
Cha kuwashauri ni kwamba sanaa inalipa, sanaa ina hela. Ila kila kitu kina hatua. Ukienda katika ngazi ya serikali labda unakuta kuna mjumbe, kuna mwenyekiti, kuna nani, sijui diwani, unaenda hivyo ngazi si mkuu wa mkoa hivyo mpaka kufikia ngazi ya rais. Na kila hatua sio mbaya, kuna mwingine tu anaruka stage, anaweza kaanzia tu ghafla tu kawa mbunge. Ila kuna mwingine labda anaanza kuwa mwenyekiti, anaanza kuwa mkuu wa mkoa labda ndio mpaka afikia stage ya kuwa mbunge na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kama ukija ukiwa na mapenzi usiwe na zile expectation kubwa. Ni sawa, lakini usitegemee kwamba ukiingia tu from nowhere, labda kwa sababu unajua na Cholo au umeigiza na Cholo, basi ukadhani ukifanya kazi moja na Cholo utakuwa katika stage ambayo yuko nayo Cholo. Tunaweza tukajumuika katika kikao kimoja, lakini kila mtu yuko katika nafasi yake. Kwa hiyo inabidi tu ukija ujue kwamba okay, naenda kupambana, hakuna kitu rahisi. Kuna wanajeshi, unaona mtu kaanza kuruta, baadaye anapata V mpaka anafikia kuwa na nyota. Kwa hiyo inabidi uongeze struggle na upambane kitu huwa unakipenda, kama kina Mudi Muzungu, kama hawa kina sisi. Mapenzi kweli yawe kweli na usiogope kukutana na changamoto. Yaani usidhani kwamba huku ni rahisi, kwamba mtu mwingine unakuta anakutafuta, da mwanangu mimi naona huku nimefeli, mwana bora tu niigize. Kwa hiyo ina maana kwenye kuigiza tunataka watu waliofeli, sio kweli. Kwa hiyo inabidi upambane na ujue kwamba kila sehemu kuna changamoto na ujitoe kweli kweli.
Kwako Mudi, kwa vijana wa sasa hivi wa Kitanzania, wengi sana wanaona kuja kwa kuigiza, wengine wanasema huyu alifeli labda kwenye elimu akaangukia kwenye kuigiza, labda alifeli kitu fulani akaangukia kwenye kuigiza, kwamba uigizaji sio kazi, lakini ni watu tu wanakuja kama ili mradi waonekane basi. Wewe unasemaje kwa hili?
Mimi naona si kitu kizuri. Lazima tuheshimiane. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Ushaona eh?
Unapotaka kuamua jambo, unapotaka kufanya jambo, basi shikilia katika jambo lako. Usije ukasema eti naanza na hili basi likifeli nitafanya hili, likifeli nitafanya hili. Unapotumia nguvu kwenye jambo lako kwa mkazo zaidi, basi itafika sehemu hautafanikiwa. Lakini ukisema uingie kwenye sanaa buba, tutakupiga teke tu. Mambo mwenye atakupiga teke, utatoka hapa utaingia hapa. Kwa hiyo mimi namshauri mtu yoyote aheshimu kazi ya mtu mwenzie. Ushaona, pilot ni kama sanaa, sanaa ni kama ubunge, hivyo.
Ya, neno moja kwa Cholo hapa, nini azingatie haswa kwenye kazi zake sasa?
Mimi nachomshauri Cholo azidi kupambana, azidi kuongeza juhudi, the way anavyofanya aongeze more and more and more, kujifunza zaidi kupitia sanaa, kujifunza zaidi masuala ya kufika mbali, umeona, ki international zaidi, kwa sababu naona hatua zake, ushaona, anapambana, na nimwombee pia Mungu azidi kumuongezea afya, maarifa, uwezo, connection, ushaona, mpaka kutimiza malengo yake hivyo.
Neno moja kwa series uliopo sasa hivi iliyokuweka mjini Dunia, watu washabiki zako waendelee kutegemea makubwa kutoka kwako au ndo mwisho itaishia?
Mimi ni msanii na nawish kufika mbali, kwa hiyo nategemea wategemee kuona zaidi na zaidi ya kuachana na dunia, vipo vitakuja vingi zaidi ya dunia. Kwa hiyo waendelee kututazama, waendelee kutusapoti ya hivyo, wazidi kutupambania, tuombe Mungu na sisi tunazidi utazamaji wao kwa wingi, ndio sisi tunapozidi kuongeza motisha kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo wategemee vizuri zaidi.